If you guys mnafikiri mtaongea hizo utopian kind of argument, tokeza tukuone si na nini. Mimi siko kwenye harusi hapa kwamba watu wanione. And by the way, I'm very handsome for those who have met me. Very handsome. Sasa nitokeze ndio tupige picha. Nyinyi mngenijua mimi mngeshaniuza. I know that for fact. And I've been warned. Kwa hiyo na play very smart. Kwa hiyo mnapoanza kusema vitu hivi vinatuirritate to the extent Chadema watengeneze whistleblower wao, maana yake ni kwamba awapige CCM wakikosea, ACT wakikosea, lakini kwa kuwa mnamcontrol nyinyi asiwaseme, hamwezi mkaongoza nchi, hamwezi mkapewa madaraka kama hizo ndio sentiment zenu. Nimemaliza hiyo. Ya pili, jambo la vurugu na kuchochea ugaidi. Hawa watu wanasumbuliwa na shida ya elimu. Nafikiri mfumo wa elimu wa hili taifa unatakiwa ufumuliwe kwa sababu umebrew vijana ambao wana mentality za hovyo sana. Nimesikiliza Clubhouse yao, nimesikiliza mijadala yao mingine wanazungumza kwenye magrupu yao, of course I'm everywhere, najua. Natajwa mimi kwamba nimechochea, nimewaambia waende wakatrain watu nje ya nchi, wakirudi wachukue bunduki, mapanga, mashoka, waanze kukata watu, wachome vituo vya polisi, wachome mashule, mabarabara, all those kind of stuff. In all fairness, mtakuja kuzungumza. Every one of you mlisikia nilichoongea kwa Maria. Nimetaja mtu ashike bunduki mimi, mtu ashike panga, shoka, akamkate mtu mimi. Sasa nasema hii public. TCRA msituvuruge hapa, nataka hata serikali wasikie. Kama mimi nimetamka hayo maneno kwamba watu washike bunduki, washike mapanga, mashoka, wakakate watu, naomba mtoe jina la MBOWE kwenye chaji zake za ugaidi, naomba muweke jina langu. I'm ready kama nimetamka hayo maneno yamesikika mahali, mimi nimesema kwamba wakawe train, washike bunduki, mapanga, mashoka, wakate watu, wachome vituo vya polisi moto, wachome vituo vya mafuta. Naomba msubstitute jina la MBOWE, muweke jina langu. Mimi ndio gaidi. Ambieni wanachama wenu, waandaeni kisaikolojia. Mimi chama hiki nakiheshimu. Nyinyi mko mambo mko Central Committee, mnajua polisi wana diary ya mwenyekiti wenu, ina information zote za matukio aliyokuwa na plan. Do you want us to put this public? Do you want us to do that? Msiaminishe wanachama wenu kwamba kila siku mnaonewa. It does not work like that. Waandaeni wasikie very shocking evidence zitakuwa presented mahakamani. Kuna maisha baada ya hapo, chama kitaendelea. Hizo ni accident tu za kwenye siasa. Unafanya makosa, watu wanakushughulikia. Leo mnataka kushift burden ya mambo ambayo yamekutwa kwenye diary ya mwenyekiti wenu ambayo polisi wanayo na wataipresent mahakamani kama ushahidi wanachomtuhumu. Mnasema mimi nimemwambia achukue achome vitu vya mafuta. Mimi kauli hii nimeitoa wapi? Sasa ni kweli niliwaambia mkatrain vijana. Training is broad. CCM hawa mnawaona wanakaa hapa watatawala miaka 100 mbele. Wana train vijana, wana train watu. Walikuwa na chuo chao kule Kigamboni, sasa wanajenga chuo kingine, a master, a very classic chuo kiko Kibaha nafikiri. Na nakumbuka Bashiru wakati anaenda kuangalia kichuo aliwaambia hivi, watu wa kwanza kuja kwenye kichuo hapa intake ya kwanza ni yule wa Iringa kule nani sijui Ali Hapi na Bashir. Nyinyi viongozi lakini ni wa ovyo ovyo. Wana train vijana kuja kuongoza. Okay. With all respect, sio kwamba namdhalilisha mtu yoyote, nataka niongee. Okay, Chadema mmechukua serikali eh? Kwa hiyo Mdude mkuu wa mkoa. Waziri wa fedha nani? Ambaye tutakaa atakuwa anatusomea my economic models, my financial models. Nani? Niambie ni nani? Chukua kundi lote la vijana Chadema waweke hapa eh? Nani atasimama bungeni atakuwa anatuambia vitu, atusomee models za uchumi tutafanya nani? Kubalini mnapoambiwa. Niliwaambia mkatrain vijana kama mnataka kuja kuongoza hii nchi. Na niliwaambia hiyo plani sio ya miaka 5, iwe ya miaka hata 10 mbele. And I went further to tell you with a very good heart. Kwa kuwa serikali inanyanyasa viongozi wenu wa juu, hamwezi mkawatoa hawa wakaoperate nje ya nchi. Leo mnageuza, nimesema mchukue mashoka, nimeshafanya hiyo revoke hiyo kauli mahali popote, na hiyo clip mnazungusha, mnakatakata hiyo clip isisikike yote. Polisi wanasikia, serikali inasikia.
Toeni jina la MBOWE niwekeni mimi, ndio nimewaambia hao. Lakini haya waliyosema, mapanga, mashoka, kuchoma vituo vya mafuta moto, mtayasikia siku yanasomwa kwenye ushahidi wa kesi ya mwenyekiti wao. Sitaki kwenda kwenye detail hiyo, lakini lies na spying na kushift goals haitusaidii. Sasa tuna miaka zaidi ya 20 tunajiita wapinzani and all that, tunaheshimu. Andaeni watu, kuna siku mtakuja kushika hiyo nchi kuongoza. Niliwapa mfano mzuri watu wa South Africa, walileta watu Tanzania, vijana tayari wako trained. Mzee wangu Zuma, bahati mbaya alikuwa nafikiri hata kusoma ni tatizo kidogo, lakini ndio hivyo. Kingine ambacho nafikiri it has to be in line with what I've said. Nafikiri ni kuwa na mapenzi tu na vitu wanavyovifanya na kuamini kwamba nina jukumu la kuwaambia. Reflection yangu kwamba mwenyekiti amekamatwa hotelini. Kiongozi wa upinzani kama mnavyoita ni kiongozi mkuu wa upinzani, hawezi kukamatwa kirahisi namna ile. Hana ulinzi, hana vijana wa kumlinda. Kama ambavyo mnasema kwamba chama chenu kinapigania watu, kinapigania chama kwa hali yoyote ile. My thinking was you would have reciprocate hii kwenye kumlinda mwenyekiti, na kusema kwamba wanapokuja kumchukua mwenyekiti polisi waanze kufa wao, kwa sababu the interpretation was very simple. Tunapigana kufa na kupona kumlinda mwenyekiti wetu. That was the interpretation. Sasa hiyo mmeichukua, mmezoea kudanganya danganya, mmezoea kuspine spine vitu, mmezoea kufanya mihemuko, mkaongea all this stuff left and right, mmeleta commotion, mmeongea vitu nyingi, imeleta situation imekuwa explosive. It's very unfortunate. Mwenyekiti huyu nafikiri amjifunze. Huyu si wamemvunja mguu Dodoma, katoka sijui wapi huko, anapanda hotelini, wamemvunja mguu tena, akaambiwa unatusumbua sana. Sasa wivu ambao mnao kukilinda chama, wivu huu hamna kumlinda mwenyekiti wenu, na tukiwashauri ni vibaya. Sawa basi ni vibaya, hamtaki. Hawa ambao mwenyekiti yuko nao ndani mliwaajiri kama nani? Si ni walinzi wa mwenyekiti wenu? Jifunzeni kusikiliza, msiwe arrogant. Sio kila kitu mnabishabisha tu. Vingine ongeeni sirini kwamba huyu bwana pamoja na kwamba tumpendi huyu, lakini hii ametuambia hii kweli hii. Fanyeni hivyo. Kwani sisi hapo mnaweza mkakaa mkamchukua mwenyekiti wako kama ambao amechukua mwenyekiti wako, ukaenda ukamchukua, sasa mama sawa, basi kanzu tu sijui twende tuna can you do that? Hawezi. Kuna kitu kingine siwezi kukiita cha hovyo kwa sababu matusi hatupendi hata sisi. Walisema jana natumiwa na CCM na TISS. Leo mimi natumiwa na TISS. Lakini hii nitaisema hivi. Siku zote ukishindwa kujisustain kwenye siasa, hasa siasa hizi za Kiafrika, unatafuta an exit ambayo ni very soft ya kujustify failures zako. Kwa hiyo kusema watu wanaokinzana nao ni CCM wametumwa na TISS ni mambo yaliyozoeleka na wamekuwa wanafanya hivyo miaka nenda rudi. Sasa tukishauri haya, tukiwaambia haya, inakuwa ni shida. Leo ni mwezi wa 9 sasa tunakwenda. Mwenyekiti huyu alizungumza kwenye kikao kimoja nafikiri Morogoro kwamba watakuwa na mkutano mwezi Julai or something Iringa kwenye kamati kuu, wafanye maamuzi ya wanataka kuwafuta wanachama au whatever. Mwenyekiti hayupo, chama kimesimama, chama hakifanyi kazi. Tukiwashauri haya, tunawashauri kwa nia njema. Tukiwashauri haya, tunataka muwe active. Sasa mwisho, naenda mwisho. Kwa nini nilisema wanasiasa wa Tanzania na ajenda zao iko hivi? Swala la katiba lilikuwa sio ajenda ya Chadema.
I have number of calls na messages tulikuwa tunazungumza na mwenyekiti. It was not the agenda.
Kwa sasa ni eneo ambalo yu Bashasha alikuwa akija hapa yu mzima.
I dwell kwenye hili. Tena nikamwambia kwamba hamwezi mkataka tume ya katiba wakati tume inatajwa, tume ya uchaguzi wakati tume inatajwa kwenye katiba.
Wachambuzi wote kwenye uchambuzi wao alikuwepo Marina Hassan Marina.
Kwa hiyo mkitaka tume ya uchaguzi leo hamtakuwa mnatutendea haki. CCM watakubali, wako very tricky. Kwa joto hili ambalo liko watakubali kule, okay, tutaweka representation kutoka kwenye vyama vingine kwenye tume ya uchaguzi, watapita pita kidogo, mtapata viti kule 40%, 30%, tutakwenda 2025, mambo yatakwisha. Lakini the main cause here ni katiba mpya ambayo ita address hivi vitu once for all. If we don't do it now, hatutafanya tena. Lakini hili mnatakiwa muwe na mkakati how you move forward. Na hili ndio ni mkakati wa kichama kabisa. Sio kuwaachia hawa Bavicha sijui vitu gani. Hawezi, hii ni kitu kikubwa sana hiki. Kwa sababu mkianza kuongelea hii watapinga hiki kitu. Kwa hiyo inatakiwa ikutane na watu ambao wanaweza kuexplain. Tukamaliza hivyo, sisi tulikuwa tuna movement yetu nyingine tunafanya kama activists na tulikuwa tumeshajiandaa sana. Wakapiki hii agenda, wakaenda nayo kama walivyo wanasiasa. Nataka niwaulizeni leo, where are we with katiba mpya? Tumeenda Mwanza, tumesema hatutoki Mwanza hapa mpaka tufanye kongamano. Limefanyika. Ajenda zao sio ajenda zetu, ajenda zetu sio ajenda zao, lakini maamuzi yetu yatakuja kuwa maamuzi yao, kwa sababu at certain stage tutakutana nao, tutataka kufanya political engagement, watatusaidia. Kwa tukifanya activism kwenye nchi hii tukidhani kwamba wanasiasa ni sehemu yetu, we are making a very big mistake. Hawa intention yao sio ya kwetu. Hawa wanataka wapate madaraka haya, wawe wabunge, wawe marais and whatever, and that's it. Sisi tunaangalia generation inayokuja itakutana na vitu gani. This is the legacy that we want to leave. Sasa tukiwa tunasema haya, mchakato wa katiba sisi tulianza na tukawa tuna strategy kabisa. If you ask them today, apart from kuweka mkutano, what else do you do? Do you train people? Do you provide civic education to people? They have no clue. Niishie hapo kwa kusema kwamba naumizwa na nimeumizwa sana na swala la katiba kuchukua mtazamo wa kisiasa na limekufa. Siku litakaporudi litakuwa la wananchi, tutakuja kuzungumza, CCM watakuja kukaa na sisi tu, watazungumza, tutapata katiba. Lakini for now, kama liko kwenye mikono ya wanasiasa, I can guarantee you hakuna katiba mtaipata, kwa sababu watakuwa na deal nalo kisiasa na watashughulikiana kisiasa, kwa sababu wana means zao za kushughulikiana kisiasa. Tukae tufanye vitu vingine, siku tukija kurudi kwenye sense kwamba sasa tunadhani katiba ni ya wananchi, mtuamshe hata usiku saa 9 tutakuja. Niwashukuru sana, nimeongea sana, na Mungu awabariki.